Kwanza kwa kweli napenda niwape nyote Baba Askofu Leonard pamoja na viongozi, lakini na Watanzania wenzangu, raia wenzangu, napenda kuwapeni mkono wa kheri, mkono wa baraka za Mungu, mkono wa uwezo wa Mungu kwa kushirikiana nanyi katika hii Christmas, kwa kushirikiana nanyi katika sikukuu yenu hii kubwa na nzuri. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Krismasi hii, basi Mungu agubike upendo, Mungu aigubike umoja, Mungu aigubike amani. Msherehekee sikukuu hii kwa kheri zote na baraka zote. Sisi ndugu zenu Waislamu, katika kumuunga mkono Daktari Askofu Leonard, tumeona tushirikiane na nyinyi kwenye kuila Christmas. Na haya yote ni katika kuunga mkono juhudi zake kubwa zilizoanza kutoka mwaka 2018 za kusambaza upendo, amani, umoja kwa Watanzania wote na kwa nchi nzima. Niseme ndugu zangu wapendwa kwamba mambo haya matatu, upendo, amani na umoja, mimi naiangalia kwamba ndiyo misingi mikuu mikubwa ya dini za Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndugu zangu wapendwa, ndani ya upendo ndiyo yako maelewano. Kama watu hawapendani, watu hawa hawawezi kuelewana. Watu wasioelewana hatuwezi kusema kama watu hao wana dini ya Mungu. Lakini ndani ya upendo ndiyo upo utii, ambayo ni kitu muhimu kanisani, ni kitu muhimu misikitini, ni kitu muhimu hata katika kusimamisha taifa, hata katika kusimamisha taasisi yoyote. Kwa hivyo bila upendo hakuna utii. Upendo ndiyo chachu ya mshikamano. Kama tutakuwa hatuna mshikamano, siamini kama tutakuwa na radhi za Mungu wetu tunayemwabudu. Lakini upendo ndiyo utaweza kuondoa mizozo na mivutano katika ngazi ya familia, ngazi ya kijamii na ngazi ya kitaifa. Kwa hivyo upendo, mimi naamini ya kwamba ni msingi mkubwa wa dini ya Mungu. Upendo ndiyo chachu kubwa inayoweza kutufanya tukawa kitu kimoja. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, jambo la amani. Mheshimiwa Askofu, naamini ya kwamba amani ndiyo kila kitu. Kama hatutokuwa na amani, kama hatutokuwa na utulivu, basi hata Christmas hatuwezi kuisherehekea kwa raha na kwa makofi na kwa nderemu na kwa vyakula vya mchana. Kama hatutokuwa na amani, Mungu tunayemwamini hatuwezi kumwabudu. Kama hatutokuwa na amani, hatutoweza kuwa na utulivu. Nyumba za ibada hatutoweza kuziendea, iwe ni misikitini, iwe ni makanisani. Kwa hivyo utulivu utaletwa ni kitu kinachoitwa amani. Lakini vile vile naomba niwaambie neno moja zuri, kwamba Mungu ndani ya Qur'ani tukufu ana maneno mazuri, na maneno yote ya Mungu katika vitabu vyake ni mazuri. Analiangalia Mungu jambo la amani kwamba ni ni'matun min Allah, Ni neema ya Mungu. Na Mungu anasema wazi wazi, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Amani ni neema kutoka kwa Mungu. Utulivu ni baraka kutoka kwa Mungu. Neema hii ya Mungu ambayo leo tunaweza kukaa meza moja Waislamu, tunaweza kukaa meza moja Wakristo, tunaweza kukaa meza moja watu wa dini tofauti, tukasherehekea Christmas na ndugu zetu wa Kristo. Hii ni neema kubwa ya Mungu. Leo wako watu neema hii wanaikosa. Kwa hivyo sisi ambao Mungu ametupa neema hii kama Watanzania, kuna haja ya kumshukuru. Mashariki ya Kati hivi tukizungumza, wenzetu wanaoishi katika Gaza, mahali alikozaliwa Yesu Jerusalem, leo hawawezi kusherehekea Christmas. Leo hawawezi kupeana zawadi za Christmas. Kwa nini? Kwa sababu kule amani, utulivu umekosekana. Kwa hivyo sisi kama Watanzania tunayo neema kubwa ya Mungu. Lakini jambo la mwisho kuhusiana na umuhimu wa hii amani tuliyokuwa nayo na huu upendo mkubwa tuliokuwa nao, ni wajibu wetu kama Watanzania, kuanzia viongozi wa dini, lakini na sisi kama raia wema, kuhakikisha maelewano haya na mshikamano huu tuliokuwa nao na upendo huu tuliokuwa nao Waislamu na Wakristo, tuhakikishe tuna uenzi katika ardhi ya Tanzania. Na Baba Askofu Leonard, tusije tukadanganywa. Rafiki yangu Bwana Banza, tusije tukalogwa. Wazaramu wakaturoga wakatuambia kwamba ala, mshikamano, umoja kati ya Waislamu na Wakristo hautakikani Tanzania. Taifa hili tutalielekeza mahali pabaya ambapo Mungu hatokuwa radhi na sisi. Na bahati nzuri Askofu Banza amegusia hapa kwamba wajibu wetu sisi viongozi wa dini, wajibu wetu ni nini? Ni kuwahubiria Watanzania wapendane, Watanzania waelewane, Watanzania waishi kwa amani kama ndugu moja. Nakumbuka andiko hili zuri linalosema ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik, wapendelee ndugu zako, wapendelee jirani zako, wapendelee watu unaokaa nao, wapate vile ambavyo wewe unatamani uvipate. Na nadhania andiko hili hata ndani ya Biblia takatifu vile vile linapatikana. Ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Haya ndiyo mapenzi. Kwa hivyo ni wajibu wetu kuenzi amani tuliyokuwa nayo. Na bahati nzuri sisi wote, mafunzo yaliyoko mengi tu yaliyoko ndani ya Qur'an yako ndani ya Biblia, yako ndani ya Injili, yako ndani ya Taurati, yako ndani ya Zaburi. Lakini jambo la tatu katika mission ya Baba Askofu Dr. Leonard yasambaza upendo, amani pamoja na umoja. Allahu Akbar. Umoja ndani ya vitabu vya Mungu ni amri, sio tuna hiari kuwa kitu kimoja, ni amri. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, nyote kamataneni na kamba ya Mungu na wala msifarikiane. Kwa hivyo sisi maelekezo ya vitabu vyetu, Injili, Taurati, Zaburi pamoja na Qurani, vyote hivyo vinatutaka tuwe kitu kimoja.
Na kama viongozi wa dini tumeona kwamba ni moja ya kazi ambayo tumetumwa na Mungu kuifanya, badala ya kujiingiza kwenye uchochezi wa aina fulani kwa kusaidia watu wa aina fulani au kikundi cha aina fulani. Tumeona ni kitu ambacho hakistahiki. Hata hao viongozi wa dini ambao wanajaribu kwenda tofauti na mapenzi ya Mungu, sisi kama Sambaza Upendo kwa tunachukua jukumu la kuwatembelea katika makanisa yao, kuwarejesha Wajue wao wameitwa kufanya nini, Mungu amewaita wao kufanya nini. Nchi yetu imekuwa nchi ya amani kwa muda mrefu. Tunamshukuru Mungu kwa viongozi wetu kuanzia muasisi wa taifa hili kwamba alijua umuhimu wa dini ni nini, akawa na sera ya umoja, sera ya umoja. Hata Mungu kule kwa dini yetu wa Kristo tunaamini Baba, Mwana na Roho wanafanya kazi kwa umoja. Kila mahali wanafanya kazi kwa umoja, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa tumshukuru kiongozi wetu ule wa kwanza, lakini pia sio huyo tu kiongozi wetu wa kwanza, bali hata viongozi wote wa nchi hii wamekuwa wakiliendeleza swala hilo la umoja na amani. Sasa sisi tunajaribu pia kuwashirikisha dini zote kama mlivyoona leo tuna Sheikh Jalala ambaye ni kiongozi mkuu Tanzania nzima wa Shia, aliona hili swala ni swala jema, kwa sababu sio swala la Wakristo tu wala Waislamu, isipokuwa ni swala ambalo ni la nchi na kwa watu wote wa dini zote. Ndio maana amekubaliana hata na sisi kuweza kufanya kazi kwa kushirikiana. Yamkini kuna utaratibu umepangwa hivi karibuni, tutakuwa na ziara pale kwenye msikiti wake wa Kigogo pale TIC pale Kigogo, kujaribu kuhamasisha hiyo nafasi. Naamini tutapewa sasa sisi mapasta, sisi maaskofu ndio na sisi tutahutubia pale, tutahutubia Waislamu pale, na kutakuwa hakuna jambo lolote ambalo litakaloharibika. Tunaamini kabisa watatupokea kama wenzetu ambao tunahamasisha umoja wa nchi hii pamoja. Tuna kumbukumbu kubwa kwamba ni lazima tuhamasishe, kwa sababu ukiangalia nchi hii upbringing ya nchi hii imekuwa katika hali ya namna hii. Siasa ya nchi hii kuanzia mwanzoni imekuwa katika hali ya namna hiyo. Mifano iko mbalimbali, nchi nyingi za Afrika zimepata ahueni, zimepata mpaka uhuru kutokana na juhudi ya nchi yetu ya Tanzania. Kwa njia moja au nyingine, Tanzania ilifanya kazi kubwa sana ili hizi nchi ziweze kuwa huru. Nakumbuka kuna sentensi moja Mwalimu Nyerere alisema tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 1958. Mwalimu Nyerere alisema kwamba wakati wenzetu wanatengeneza na kuandaa ndege na roketi kubwa kubwa kwenda mwezini, sisi wa Tanzania tunaandaa neno la matumaini ambayo ni upendo na umoja. Sasa fikiria, kabla ya uhuru hicho kitu kilishasema na muasisi wetu, yamkini lazima tuende nacho hivyo hivyo.
Kwa majina yangu ninaitwa Mwalimu Caleb Mwanginda. Tunamshukuru Mungu sana kipekee siku ya leo kwenye tukio zima la sambaza upendo, amani na umoja. Kama muhusika na kama moja ya vijana ambao ni mmoja ya sehemu ya upendo na umoja, ninahimiza kama vijana kwenye taifa popote ulipo ulimwenguni, kama kijana wa nchi yako, kuwa sehemu ya kuhimiza upendo, amani na umoja. Utakuwa umekaa kwenye kusudi la Mungu na Mungu atakubariki sana, kwa sababu tunavyoona utulivu kama vijana, tunasoma vizuri. Kama awali hapo tulikuwa na graduation mbalimbali, yote ni kwa sababu ya amani na umoja na upendo kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kama vijana ninawashauri tuwepo kwenye zoezi zima la amani, sambaza upendo, amani na umoja dunia nzima. Popote utakaposikia kusudi la kuhimiza upendo, amani na umoja, usikose. Tumemuona Mungu na Mungu anabariki watu wake, watu wanapata matumaini tena. Kwa hiyo nchi yetu ina maziwa na asali, nchi yetu ni nchi ya mafanikio. Kama vijana tusikose kuhimiza na kusambaza upendo, amani na umoja. Mungu awabariki.